Gangana Info Channel. Subscribe now.
Vizuri eh? Mbasha, kwanza tuzungumzie kwanza katika sanaa ya uimbaji, muziki wako gospel. Mpaka sasa hivi mapokeo yamekujaje? Maana uliamua kuja upya tena. Watu wamekupokeaje?
Kiukweli mimi namshukuru Mungu na kila sababu ya kusema asante Mungu wangu kwa kuwa ni mwema. Mimi watu wananipokea vizuri. Wananipokea vizuri. Yaani ninavyosema wananipokea vizuri, wananipokea vizuri kila sehemu, wamenanipokea vizuri na ninapokelewa vizuri na nilikuwa napokelewa vizuri. Kwa ndio maana unakuta huku na huku nipo kila leo, huku na huku nipo, ratiba zangu zimejaa kutokana kwamba watu wananipenda na wananipokea vizuri sana katika uimbaji wangu na katika kila kitu changu. Hata muonekano wangu tu watu wananipokea vizuri. Yeah.
Walter Chilambo amekualika katika uzinduzi wa albamu yake. Unamzungumziaje msanii yule?
Da, yule jamaa anaimba vizuri. Mimi wanampenda tu siku zote, hata kipindi kile cha yale mashindano nilikuwa ni shabiki yake. Mpaka anakuja sasa anaanza kumtumikia Mungu, anapiga gospel. Mimi ni shabiki yake, namkubali wote, anaimba vizuri. Ila kuna hii nyimbo ambayo ameitoa sasa hivi mpya. Hii nyimbo nzuri sana, naipenda sana, naisikiliza muda wote kwenye ndinga, nyumbani. Ni nyimbo fulani wote anajua kuimba sana. Kwa hiyo anajua, ni anaweza, anajua anachokifanya. Kwa hiyo na studio pia ilimfanyia nyimbo nzuri. Kwa hiyo safi.
Bwana wewe mrefu sana. Urefu wako ni wa size gani? Una mita ngapi?
Futi kama 7 hivi. Futi 7.
7.
Yes.
Ushawahi kujutia kuwa mrefu kiasi hicho? Ushakutana na zahma labda za kufanya kwa nini uwe mrefu?
Sijawahi kujutia hata siku moja. Siku zote wanajivunia urefu. Maana da mwanangu si mchezo. Ila sehemu zingine mwanangu nikienda hoteli kakitanda kakiwa kwa futi 6 miguu inapitiliza.
Ushakukuta hiyo kwamba kitanda miguu
Mara nyingi. Sasa unajua nini? Bahati nzuri nalala peke yangu. Kwa hiyo ile futi 6 sasa mimi sinavuka, miguu inavuka. Sasa ikivuka ile miguu inabidi nilale kwa kona hivi. Yaani unaenda kona na kona. Lakini ukisema unyoke hivi ile yote nje. Kwa hiyo
na vitanda vifupi unakutana navyo wapi sasa sana? Katika hoteli za Bongo ama hoteli za nje?
hata za mbele kuna vitanda vifupi.
Wewe vipi uwekewe kitanda chako special?
Nyumbani kwangu nimeweka kitanda special. Kwangu mimi kitanda changu ni special.
Futi ngapi?
7 7 7. Umeona, ni kote 7, ni ta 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 kote 7. Kwa nikilala na garagara. Ila issue iko unapoenda hotelini unakuta kwamba wale jamaa aliyejipima ni ile 6 kamili au 6 haijatimia. Kwa pale ndio inakuwa changamoto kidogo kwenye kulala, lazima miguu inatokeza.
Umepost picha Instagram ukasema nimewamisi sana jamani, nawapenda vitu kama hivyo. Inakuumiza kiasi gani ukikaa out of Instagram?
Kuna vitu vingi vinakuwa vinanipita nikikaa nje ya Instagram. Kwanza nakuwa sielewi mambo mengi yanavyokuwa yanaendelea, lakini pia hiyo inakuwa inatokana na kazi zangu. Kwa mfano kama hizi wiki 2-3 nimekuwa busy sana na kazi zangu kwenye biashara zangu, yani kiasi kwamba simu naishika kwenye kutuangalia message za kawaida bas na kupokea simu, lakini WhatsApp hapo kote nakuwa siingii kutokana na kwamba nakuwa busy na mitikasi zangu, lakini nakuwa na misi nikiingia kama vile unapita huko napita huko napita huko naangalia.
Umegusia swala la biashara. Biashara zipi hizo?
Na biashara zangu na kampuni zangu ambazo ninafanya, na biashara zingine za kawaida za kati ambazo nashirikiana na watu wangu.
Zipi hizo ambazo
Siwezi nikazitaja maana zinajiendesha tu zenyewe, sio lazima.
wanasema kwamba unashiriki masuala ya unga?
Kwenye unga sishiriki kabisa, sipo kabisa huko. Kwani mtu akiwa na mafanikio kidogo lazima ashiriki huko? Hapana. Nafanya kazi halali, nalipa kodi vizuri, namsupport Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, baba yangu amenilea. Kwa hiyo na support kazi zake anazofanya, kila kitu.
Gangana Info Channel. Subscribe now.